Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-aziz, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida la'allakum tashkurun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu watazamaji na wasikilizaji kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu popote pale mlipo, kama alivyonitambulisha kijana wangu, ndugu yangu, shekhe wangu, Shekhe Othman Michael, kwamba naitwa Haidar. Yeye anapenda kuniita shekhe, si kwa elimu, ila kwa sababu mimi ni mtu mzima kuliko yeye. Ndugu zangu, napenda kuchukua fursa hii kushukuru. Kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao katufanya kuwa ni wazima hai, tuko hapa kwa mara nyingine tena tukisimama katika vyombo muhimu hivi vinavyotengeneza wepesi kufikisha taarifa mbalimbali kokote kule duniani kwa idhini yake. Kwa hiyo tunamshukuru Allah kwa hatua ya kwanza, lakini pia napenda nichukue fursa hii kumshukuru kimsingi kabisa kijana wetu. Najua hatojisikia vibaya kumuita hivyo kijana wetu kwa sababu tumemzidi sana baadhi yetu, Bwana Othman Michael, kwa juhudi anazozifanya. Juhudi zake hizi za kuyabeba matatizo yetu sisi na ndugu yangu Bwana Khatwan, kwanza yeye mwenyewe, wakati mwingine hupunguza hata kile cha familia yake ili kutupatia sisi kukidhi haja zinazotukabili. Lakini pia sio hivyo tu, anafika mahali anaona hapana, na wengine nao wapate fadhila hizi. Alhamdulillah kwa juhudi hizo, na yeye Allah ampe kile ambacho ataona mja wake atakuwa ni mwenye furaha katika dunia hii na katika akhera inshallah. Sio hivyo tu, ndugu zangu waandishi, ndugu zangu makameramani hawa, kazi kubwa sana wanayoifanya bila kuchoka, hawajisikii vibaya wala ukakasi kuturekodi watu kama sisi, huku akifanya juhudi ya kuturipoti huko, kwa sababu wangeweza kufanya khiana yoyote tu, lakini bado wanapata moyo wa kuweza kulifanya hili na kulifikisha taarifa hizi kwenu. Tunasema alhamdulillah, na wao Allah wajaze kila la khair inshallah. Sasa basi, tupo kwa ajili ya kushukuru. Kwa nini tunashukuru? Kwanza, kushukuru ni ibada. Kushukuru ni ibada, ibada kubwa sana, na hata Allah, moja kati ya sifa zake tumezoea kusema majina 99 ni Ashakuru, ni mwenye kushukuriwa. Lakini pia shekhe wangu hapa Sheikh Uthman, wakati anaanza mazungumzo yake ametanguliza maelezo yanayosema kwamba ikifikia mwanadamu hana tabia ya kuweza kumshukuru mwanadamu mwenzake ambaye anamuona physical katika maisha, anasaidiana naye kwa njia ya moja kwa moja, hamshukuru huyo, hampi asante huyo, si rahisi kabisa kumshukuru Allah ambaye kumfahamu kwake kunategemea na kushiba imani. Si rahisi. Lakini pia ndugu zangu, katika Qur'ani, katika Suratul Baqara kuanzia aya ya 250 na 233, sehemu ya aya hizo Allah anasema hivi: nazikumbukeni zile fadhila mnazofanyiana nyinyi kwa nyinyi. Kwa hiyo kuna nafasi na kuna lazima ya kushukuriana sisi viumbe kutokana na vile Allah alivyotuumba katika hali ya kutegemeana. Huyu anatoa kile, huyu anatoa hiki, maisha yaende. Sasa basi, kwa sababu hiyo wote wale ambao wanafanya juhudi ya kutusaidia sisi na familia zetu, waliotangulia mwanzo huko na wanaoendelea kufanya, na hawa waliofanya hivi karibuni, akiwemo mama yetu huyu aliyetaka tumwite mja wa Allah, Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala awajaze khairi. Kama kuna matatizo yoyote ambayo kwa muda mrefu yalikuwa yamekita kambi katika familia zao, basi Allah ayaondoe matatizo hayo kwa upesi zaidi, na Allah awakimbilie katika dua zao kama ambavyo wametukimbilia sisi katika matatizo na shida ambazo zinatukabili. Hatuna la kusema, bali tunamwomba Allah na nyinyi awafurahishe nafsi zenu, azifurahishe nyoyo zenu, azitengeneze shughuli zenu, na ayatengeneze majambo yenu pale ambapo yanayumba, na pale yalipoimarika basi Allah aimarishe zaidi. Kwa kweli tuko na furaha kubwa. Binafsi kwa upande wangu nasema nina furaha isiyoweza kuelezeka, kwa sababu ni jambo lilokuja katika wakati ambao sikuwa naelewa vipi ni vipi, kwa sababu haya matatizo ya shule ndio wakati huu yameanza. Majambo ya shule ndio kipindi hiki, kipindi chake. Shule zimefungwa tarehe 8 ya mwezi huu, tarehe 9 mwezi wa kwanza zinafunguliwa. Tuko chini ya mwezi mmoja. Kwa aina ya shughuli ambazo tunazo, lakini pia mahitaji yaliyopo, sijui ingechukua muda gani kukidhi haja ya matatizo ya kishule ya wale watoto, hasa idadi nilionayo mimi ambao kimsingi ni watoto 14 jumla, na wengi kati yao wanasoma sekondari, ambao uhitaji wao na mahitaji yao ni makubwa zaidi. Hivyo basi kiasi hiki ambacho kimekuja kwa nyakati hizi basi kinakwenda kuondosha, sisemi kupunguza, kinakwenda kuondoa haja za kishule za wote hawa niliowataja. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu tumekipata katika kipindi ambacho sio cha kugombania vitu madukani. Kulikoni ukipewa Januari vitu vimepandishwa bei zaidi. Kwa hiyo ya kusemwa ni mengi, lakini kama tulivyotoa maelezo ya shukurani kupitia Qur'ani na aya inavyosema tulioisoma hapo kwamba Allah anasema yeye ndio alikutoeni nyinyi katika matumbo ya mama zenu hali ya kuwa mjui chochote. Lakini mbali na hapo kakujalieni nyenzo ya usikivu, neema ya kusikia na neema ya kuona na neema ya akili. Lakini neema zote hizi mmepewa, lengo kubwa la alakum tashkurun, mpate kushukuru. Hivyo kila mahali Allah ametutaka tuwe tunazishukuru neema zake, na miongoni mwa neema hizo ni kupewa waja wa Allah ambao wenyewe Allah amewatia huruma ya kuhurumia viumbe wao. Basi Allah inshallah atakuhurumieni na nyinyi. Kama nilivyotangulia kusema, maelezo ni mengi ya kushukuru, lakini hatuwezi kuyamaliza kwa wakati huu. Kwa ufupi wa mambo tunasema alhamdulillah rabbil alamina, na asanteni sana. Allah akujazeni kheri nyote mnaoshirikiana na sisi katika majambo haya, kuanzia waandishi wetu Sheikh Uthmani na wale wote ndugu zetu ambao mnajitolea vyenu ili kupoza mioyo yetu na mahangaiko ya kinafsi yanatulia. Basi Allah naye awatulize miili yenu, atulize mioyo yenu, atulize shughuli zenu, atulize familia zenu, na atengeneze kila jambo ambalo haliko sawa. Insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akujalieni na tupe mwisho uliokuwa mwema sote. Msiishie hapo, tuendelee kukamatana, tuendelee kushikamana, hatimaye Allah atufikishe katika rehema zake, katika pepo yake insha Allah.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.